Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel ya Nurdin Media, tukiwa katika mwendelezo wa darasa lililopita katika kitabu cha Al-Mubadiul Fiqhi ala Madhhab al-Imam Shafi'iyya. Darasa lililopita tulijifunza maana neno iqami swala, tukaishia kwamba udhu. Tuliishia katika nguzo za udhu. Kwa hiyo leo tutajifunza ni nini, ni ipi nia ya udhu. Leo tutajifunza ni ipi nia ya udhu. Nia ya udhu ni ndogo sana. Nia ya udhu ni maneno machache sana, maneno takriban maneno tu matano, sawa, yakisomwa kwa mtiririko. Kabla ya kuendelea na darasa letu, mpenzi mtazamaji, hakikisha umegusa alama hiyo nyekundu ya subscribe, kisha ugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka katika channel hii ya Nurdini Media. Kama huja subscribe mpenzi mtazamaji, hakikisha umesubscribe, na kama wewe usha subscribe basi utakuwa wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka katika channel hii ya Nurdini Media. So tunaendelea na darasa letu. Tutajifunza ni ipi nia ya udhu. Sin sual, ma niyatul udhui, ni ipi nia ya udhu? Ma niyatul udhui, ni ipi nia ya udhu? Jim jawab, hiya, nayo nia ya udhu nayo ni kusema nawaitu rafa'al hadathil asghar, ni kusema nanuia kuondoa uchafu mdogo. Hapo nanielewa vizuri hapo. Nawaitu rafa'al hadathil asghar ni kusema nawaitu rafa'al hadathi, nanuia kuondoa uchafu mdogo. Nia ya udhu ni ndogo sana. Kwa hiyo kama nia yako ya udhu utaikosea, kama utakuwa utawadha kila siku haujui nia ya udhu, basi nadhani leo sasa umejua, na kama basi ulikuwa unaijua sio mbaya, tunakumbushana. Sawa, kwa yule ambaye hajui atajifunza, kwa yule ambaye unajua basi inshallah wa video hii basi share kwa wenzio na wao wapate kujifunza inshallah. Sin sual, mal hadathul asghar. Sasa ni ipi hadathi ndogo? Ni ipi hadathi ndogo? Hadathi ndogo tunayoambiwa hapa, jim jawab, huwa kullu, hadathi ndogo nayo ni kila, nacho ni kila ma yubtilu udhua, nacho ni kila kinachobatilisha udhu. Yani hadathi ndogo ni kila kinachobatilisha udhu, ndicho kinaitwa hadathi ndogo, yani uchafu mdogo. Sin sual, tunaendelea. Maladhi yubtilu aludhu, ni vitu gani sasa vinavyobatilisha udhu ili sisi udhu wetu usiweze kukamilika endapo tutakapokuwa udhu wetu tumesha tawadha? Ni vitu gani hivyo? Yani tumeshatia nia. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikaharibu sasa udhu wetu. Ni vitu gani hivyo? Jim jawab, alladhi yubtilu aludhu'a, vitu vinavyobatilisha udhu. Alladhi yubtilu aludhu'a khamsa, vitu vinavyobatilisha udhu ni vitano tu. Vitu vinavyoharibu udhu ni vitu vitano, sawa. Al-awwal, kitu cha kwanza kabisa Kinachoharibu udhu wako, kitu cha kwanza, khuruju shay'in min ahadi sabilaini, ni kutokwa na kitu katika moja ya tupu mbili. Khuruju shay'in min ahadi sabilaini, ni kutokwa na kitu moja katika tupu mbili, yaani kutokwa labda na mkojo au haja kubwa au haja ndogo. Sawa, ndio hapa akasema khuruju shay'in min ahadi sabilaini, ni kutokwa na kitu moja katika tupu mbili. Vitu hivyo vikikutoka, kama ni haja kubwa ndogo, basi ujue udhu wako hauna. Athani, kitu cha pili kinachobatilisha udhu, sawa, zawalul aqil. Zawalul aqil, sawa, ni kutokwa na akili. Zawalul aqil ni kutokwa na akili. Mtu yoyote anayetokwa na akili, mfano ni mtu gani anaweza kutokwa na akili? Mtu yule mwenye kifafa. Mtu mwenye kifafa, wakati ugonjwa wake unapokuwa umempata kwa wakati fulani, kwa sababu mtu mwenye kifafa ugonjwa wake unakuja kwa muda fulani, sio mara kwa mara. Unaweza ukaja tu wakati ule akili yake inakuwa haiko vizuri, maana akili yake inakuwa imetoka. Basi mtu huyo kama alikuwa ametawadha, afu baada ya kutawadha ugonjwa huu basi ukampata, basi mtu huyo ajue udhu wake umebatulika. Lakini kama ugonjwa wake utakuwa tena umeondoka, basi akajitambua tena, anaweza akatawaza, sawa, na udhu wake ukaendelea kuwepo, lakini wakati huo udhu anakuwa hana. Athalithu, kitu cha tatu kinachobatilisha udhu, annaum, ni kulala. Sawa, annaum, usingizi. Hapa ni usingizi, annaum, usingizi. Tunaposema usingizi na kulala ni vitu mtashabiha vinavyofanana lakini vimetofautiana. Kuna kulala afu kuna kusinzia. Sawa, unaweza kuwa umelala lakini usisinzie. Sawa, unaweza kuwa ukaigamia ukasinzia. Kwa hiyo kama utakuwa umesinzia, baada ya kusinzia tu pale ukaamka, basi ujue udhu hauna. Sawa. Arabi'u, kitu cha nne kinachobatilisha udhu, lamsul mar'atil ajnabiyya, ni kumgusa mwanamke wa kando, mwanamke asiyekuwa ni mahrim, yaani mwanamke yule ambaye hauchangii, yani hamtoki tumbo moja. Sawa, ukimgusa mwanamke huyu ambaye hamtoki tumbo moja, basi udhu wako unabatulika. Lakini kama dada yako, kaka yako, basi huyu hata kama kikushika udhu wako unakuwa nao. Kwa kama ni mwingine tofauti na hao, basi udhu wako unabatilika. Alkhamisu, ya tano, lamsul qubuli au dubur, ni kugusa tupu ya mbele au tupu ya nyuma, bibatinil kafi, kwa matumbo ya viganja. Sawa, yani utakapokuwa mkono wako utakapokuwa umegusa tupu ya mbele au tupu ya nyuma kwa matumbo ya viganja, yani kiganja kile, sawa, kikagusa, basi udhu wako unabatulika. Endapo utakapokuwa umetawadha, sawa, ukagusa, basi udhu wako unabatilika. Sawa. So darasa letu la leo litaishia hapa. Darasa litakalokuja, mpenzi mtazamaji, hakikisha usikose. Tutajifunza ni nini mal mar'atul ajnabiyya, tutajifunza maana ya ni yupi mwanamke wa kando, yupi mwanamke ambaye akikugusa udhu wako utabatilika. Hakikisha mpenzi mtazamaji umegusa alama hiyo nyekundu, kisha ugusa alama ya batani ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka hapa katika channel ya Nurdin Media. So kwa darasa litakalokuja tutajifunza Ni yupi mwanamke wa kando, mwanamke ambaye akikugusa udhu wako unatoka? Na tutajifunza ni vitu gani vinafaa kufanywa na mtu mwenye udhu, vitu gani vinamlazimikia, na tutajifunza vile vile ni nini maana ya najisi, ni zipi najisi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hakikisha umesubscribe, umegusa alama hiyo nyekundu ya batani ili uwe wa kwanza kupata video zangu za hii darasa linaloendelea. Kama umesha subscribe basi inshallah Allah akulipe, na vile vile video hii ishare kwa Waislamu wenzio inshallah. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.